Mimi sitaki mambo hayo kwa sababu mimi hapa na matatizo yangu sasa hivi, akili yangu yote imechanganyikiwa na ndugu yangu. Sijaja kupigana. Sasa kama wewe Mpemba unaweza kupigana, naomba ukapigana na huyo mganga huko ndani.
Sasa mbona wasalimia alafu wacheka?
Unajua wewe mwanangu una hitilafu sana yani. Wale wanacheka kwa sababu mtu hawezi kukaa hapa toka asubuhi akawa ananuna tu anavyotaka wewe. Wewe watu wakicheka wanakucheka wewe, watu wakinuna wanakununia wewe.
Wale huwajui, wale wahila mbaya.
Kwa hiyo unachokitaka wewe watu wanakuja kisakoni hapa wasio wanacheka, yani wafanyakazi ya kununa tu.
Pale wale nyamaza waongelea habari zao, wawasalimia wewe wacheka, kwani watukana? Wale wa tabia mbaya.
Na hii singeli zako inasababisha sentemu wale wacheke. Unaingia ndani hapa kisakoni tuko watu wengi, wanakuja na wagonjwa zao wengine. Unachukua shati lako unavaa, sio unajistiri. Unachukua suruali iliyokuwa mzuri unajistiri. Si unaniona mimi nilivyo ndugu yangu najistiri mimi.
Kwa hiyo mimi humfanya sina akili. Wao hontoka ndani hunkuja hapa hunkuja kungombeza.
Sija kugombeza, nimekwambia tukua makini na nguo zako unazovaa.
Wewe kama ukaniambia hunganiambia taratibu, wanaambia watu wansikiliza kule, wanaambia mimi sina akili, wanaambia hujui nini nguo yangu kama chizi.
Nisikize bwana, nikwambie kitu kimoja sawa? Kule ndani kule mganga anataka nani kuku. Kuku wenyewe anasema kuku awe wa dawa. Yaani kwamba awe mweusi te. Asiwe na doa hili, yaani kuku wa dawa anahitajika kule ndani.
We kumbe muda wote huna akili. Yaani bado tu waganga wakongopea. Hasa ngoja nikueleze jambo. Mimi kule Pemba kule babu yangu nza mama mimi alikuwa mtaalamu. Yule haagiza watu kuku halafu amfanyie chochote. Hankata kidole tu achukua damu. Hasa kama nataka kukata kidole, si bora twende kwenye mabanda tunkata kidole tulete damu.
Yule wa kibanda anakuwa na moto. Kuku anatakiwa pale awe na moto moto. Kiganja chake kinakatika, moto unaendelea kwenye mwili wake, mapafu unazungumzia nini bwana wewe?
Hasa mimi kitu ambacho chaniuma, hanchukua kuku hanleta hapa. Hanleta hapa yeye hankata kidole, hanchukua damu kidogo, kuku hanchinja hamla. Hasa yule kuku tumfanyia nini yule?
Sio tumfanye nini? Hapa cha msingi sio kugombana mimi na wewe, sawa? Kinachotakiwa kuku mweusi, tupate kuku mweusi.
Bwana we kama una
Hivi mnatumia akili kweli? Hamuoni kama mnapiga kelele? Watu wote wanasikia mnachokiongea hapa. Na mnajua fika kama ndani kuna wagonjwa kweli?
kwa hiyo wajiona sisi wewe ndio una uchungu, si hatuna uchungu. Si kama tungekuwa hatuna uchungu tungebaki kule. Mimi nilikuwa navua samaki, hankuja hapa, hankuja kuangalia mgonjwa, hapo sema ndio una uchungu peke yako.
Alafu nikwambie tu kitu kimoja shemeji. Hakuna mtu anayepata mfadhaiko kama mimi au na huyu bwana. Wacha familia toka tulipokuja hapa hivi vishimo vya njaa havikuwepo kabisa.
Halafu ye hakondi.
Lakini sasa hivi wewe kama ulivyokuja mashavu yanapuliza, yani mashavu sasa yanafunika macho, eh? Mashavu yako vile vile, mikono yako iko vile vile. Sisi tuko tunapungua tu hadi vishimo vya njaa hivi shemeji, vishimo vya njaa bakuonyeshe. Unaviona? Hatujakuja hivi.
Mimi hankuja hivi hivi. Mimi nilikuja nene kunapungua kwa ajili ya mgonjwa, halafu wewe kusema kwamba wewe ndio unapata tabu peke yako.
Ndugu yangu umemwona? Huu weupe ana rangi mbili, muangalie. Kama kidonge cha rangi mbili tu, huku huku. Kwa nini?
Naomba nisikilizeni. Naomba fanyeni jitihada zenu zote. Yaani fanyeni kila inavyowezekana. Mtafute kuku, mgonjwa wangu aje kutibiwa. Basi na shemu, mbona unamwendekeza wewe Mpemba? Kaa ukijua kama ndani tuna mgonjwa. Wewe hangaikeni tu, ongeeni maongezi yenu mnayojua nyinyi. Mimi shida yangu tu mgonjwa wangu apone. Nimechoka.
Sasa sikiliza shemeji, kwa swala hili hapo mimi niongee mimi kama mwanafamilia. Inaniumiza na nipeni ndugu yangu yuko ndani anaumwa. Hapa apigiwe simu manka. Atoe hela full stop.
Kama mpigwa ya simu basi hilo limeisha.
Umeona mwanangu eh? Yaani sometime ukiwa unakula vitu kama hivi hapa hivi, hapa unaishi kwa amani yani. Alafu amani unakuwa amani tele. Unajua kwa nini? Hapa si kwa mganga. Alafu hapa sisi tupo kwenye kisako, tupo kisakoni. Si umenielewa? Kwa mganga siku zote yani mti wowote ambao una matunda lazima upigwe mawe. Wewe uone kwenye embe watu wanaenda kupopoa. Asa hapa kwa mganga hapa usiku ulali kama hujala hivi vitu wachawi wanakuja.
Aha. Kumbe ndo maana jana sijalala kwa raha.
Yeah.
Nkaja kulala nje naona kama watu wanatembea.
Chukua kidogo unagusagusa.
Kwa ukaja kupiga hivi hivi mambo yanakuwa vizuri.
Ah, mchawi agusi, haingii kokote mchawi.
Tuliza sasa munkari.
Ilivuta kwa fujo, lakini sasa hivi nitaivuta kwa star.
Ehe. Ya. Unajua unavyokula vitu kama hivi hapa hivi. Kwanza mwili wako unakuwa strong. Alafu unakuwa na akili nyingi yani. Mimi mwenyewe unionaje? Mimi intelligence mwanangu. Alafu mimi kokote pale naingia yani. Kwa hiyo unatakiwa utulie, alafu sikia sasa. Umeona hapo unavuta? Kama una meza kidogo. Ya. Ya. Umeona?
Ala, ngoja.
Eh.
Kwa pale kwa mbali naona kama watu. Hapa kama naangalia picha la Kihindi.
Bwana wewe ndugu yangu nakwambiaga nini? Eh? Mimi sitaki kumfundisha bangi ndugu yangu, sitaki kumfundisha bangi ndugu yangu. Nishakwambia ndugu yangu. Sisi hapa bwana Makame tumekuja Kisakoni. Unatoka kule Kisakoni, unakuja huku pembeni, unavuta bangi. Wewe unamfundisha bangi ndugu yangu. Halafu unamchanganya akili. Wewe umetoka.